Siku ya Jumamosi kila mwanasimba lazima atambue ya kwamba tunaingia Benjamin Mkapa kwa lengo la kuipeleka Simba robo fainali, kwenda kupambana, kwenda kupigana, kwenda kufanya kila kinachowezekana kwenda kucheza robo fainali. Hatukubali, hatuko tayari kuishia hatua ya makundi. Tena mbaya zaidi kuishia hatua ya makundi wakati mechi ya kutuamua kutupeleka robo fainali iko Benjamin Mkapa. Kwa hiyo heshima ya nchi lazima tuiweke mbele, lakini kubwa kabisa status ya Simba ni kucheza kuanzia robo fainali kwenda huko mbele. Kwa hiyo lazima tutaingia katika mchezo wetu wa Jumamosi insha Allah kuhakikisha kwamba tunapambana kwa hela yote, mnyama anakwenda kucheza robo fainali. Waamuzi katika mchezo wetu wanatoka nchini Misri kwa maana Egypt, na waamuzi wote wanne wanatoka Misri. Waamuzi wa kati ni Mohamed Adel Hussein, huyu atakuwa ni center referee, lakini akisaidiwa na Ahmed Hassan Ibrahim atakuwa ni msaidizi namba 1. Msaidizi namba 2 ni Hani Abdel Fattah, na fourth official na Mohamed Maarufu ambaye ni mwamuzi wa akiba msaidizi. Na waamuzi hawa wanne kutoka nchini Misri watawasili Tanzania alfajiri ya tarehe 17. Maafisa wengine wa mchezo huo, match commissioner ni Adriano Victorien, yeye ni kutoka Madagascar, lakini vile vile referee assessor ni Alhanase Mkibitu, yeye ni kutoka hapo Rwanda, na General Coordinator wa mchezo huo kwa maana GC ni Gomezani Zakazaka, huyu anatoka Malawi. Kwa hiyo hao ndio maofisa ambao watakwenda kuamua mchezo wetu dhidi ya Horoya na wataanza kuwasili nchini Tanzania alfajiri ya tarehe 17. Wageni wetu kwa maana ya Horoya wenyewe wanataraji kuwasili Tanzania tarehe usiku wa tarehe 16, ambapo wanatarajia kuwa na msafara wa watu 44. Kwa hiyo Horoya watawasili nchini usiku wa tarehe 16. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 17 asubuhi. Kwa hiyo anahitaji kwenda kuwapokea Horoya, taarifa rasmi ni hiyo kwamba wanawasili usiku. Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Horoya, viingilio ni vile vile ambavyo tulikuwa navyo katika mchezo iliyopita. Kiingilio cha chini ni shilingi 3,000. Mzunguko VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Tiketi za platinum, tiketi za vibopa, vibosile vile vile zinapatikana kwa shilingi 150,000, ambapo unapata kifurushi kutoka Simba Sports Club, usafiri kutoka Hayat hotelini kwenda mpaka uwanjani na kutoka uwanjani kurudi Hayati, na ukiwa uwanjani pale unapata huduma zote za kiplatinum kwa maana ya chakula, vinywaji, vinywaji vikali, vinywaji laini, yani wewe tuna na mzigo wako. Lakini vile vile tunaendelea na Simba Executive Tickets. Mechi iliyopita dhidi ya Vipers tuli introduce Simba Executive Tickets, ambapo kampuni yenye uhitaji wa kulipia wafanyakazi wake tunawapelekea tiketi katika ofisi zao kuanzia 20, alafu tunawapa na kibali cha kuingiza basi mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo tiketi zao maalum ni 20,000. Anayehitaji tunawasiliana hapa ofisini, tunawapelekea tiketi zao, alafu muda ukifika tunakwenda kuwapa kibali kwa ajili ya kuingiza gari lao mpaka uwanjani. Wakifika uwanjani wanapokelewa na ushers wetu, wadada fulani wazuri hivi, wanawapeleka mpaka kwenye siti zao, wanatulia, wanamwangalia mnyama anakwenda robo finali. Baada hapo Wanaingia kwenye magari yao, wanasambaana. Lakini baada ya kuintroduce Simba Executive Tickets ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya makampuni, mataasisi na mashirika, yapo matawi ambayo yameulizia, bana, sisi kama tawi hatuwezi kufanya kitu kama hicho, tukajikusanya watu wetu 20, 30, tukanunua tiketi za 20,000 alafu tukapata hicho kibali. Tuwaambie tu kwamba tawi ambalo litakidhi haya masharti ya kuwa na watu kuanzia 20 kwenda mbele na kununua tiketi za 20,000, basi watapatiwa na wao kibali cha kuingiza gari ndani ya uwanja kwa maana ya car gate pass. Kwa hiyo tawi lolote ama watu wote ambao watajikusanya 20 plus watapata huduma ya Simba Executive Tickets. Na kwenye kumalizia niseme tu kwamba tunaelekea kwenye mchezo wetu wa robo finali, mchezo wetu wa hatua ya makundi, na kuelekea mchezo wetu huu, kauli mbiu yetu iko very simple, tunasema ya kwamba tunaitaka robo finali. Asanteni sana.